Live na Ndege Mwema TV, niko na mwenyekiti wa kitongoji cha Lupilo. Tunafanya mahojiano naye kuhusu maendeleo ya kitongoji cha Lupilo. Mwenyekiti wa kitongoji, tunaona kazi zako kutoka uingie madarakani, tunaona maendeleo yako mazuri. Tupe siri ya mafanikio ya maendeleo hayo.
Asante sana. Namshukuru kwanza kabisa ngoja nimshukuru Mwenyezi Mungu sababu mpaka nilipofika saizi hapa ni kwa uwezo wake yeye. Kwa jukumu kubwa la kumshukuru yeye. Na pia naunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake na pia serikali ya halmashauri ya kijiji kizima, halmashauri ya wilaya ya Malinyi kutusapoti katika miundombinu ya barabara. Barabara hii kunatoka kwa Asuni kuelekea kwa Kiponda. Ilikuwa korofi sana, kuna dimbwi la maji kama pambeni unavyoona, lakini sasa serikali tuliomba msaada na kweli mpaka leo wafanyaje, wametekelezea. Kwa hiyo tunapenda sana na Malinyi kuomba shukrani za dhati na pia kuwashukuru Watanzania kwa ujumla kwamba kumuunga mkono Mama Samia katika jukumu zima la maendeleo.
Sawa sawa mwenyekiti. Kingine napenda kupendekeza wananchi wako wategemee nini kutoka kwako?
Cha kwanza kabisa wananchi wangu kitongoji cha Lupilo wategemee mengi, kwa maana wakiwepo wao na mimi tutapata mengi zaidi kupitia mawazo yao na mawazo yangu mimi pamoja. Tukiweka pamoja tunajenga Malinyi yetu na taifa kwa ujumla. Kwa kifupi zaidi nategemea nani? Wao. Kwa maana wao bila mimi au mimi bila wao sio kitu, ila wao ndio wanipa support kubwa zaidi ya mimi mpaka napofikia hapa.
Sawa mwenyekiti. Haya tunategemea kwa barabara hii au barabara zinginezo pia zitaendelea kufanyiwa maboresho kama haya.
Sio barabara hii tu, tukipata tena msaada mwingine.